Nasema when we come to 2027, mtu akuwe logical.
Yeah. Yeah.
Isikuwe ni ile peer pressure ati 'cause I want to vote for one leader as a Gen Z, pia mimi I just make a choice.
Yeah.
Wewe kuna mtu umeona, wewe kuna mtu umeona, mimi kwa mtu nimeona.
Yeah, true. We should show up and vote. By that I mean, ndaendea nitachukua kura by the way.
Umesema unaamka 6.
Wallahi nitachukua kura cause sijui venye ati nataka huyu leader asichukue kiti but si vote.
Chukua alafu amke 6. Hakuna sahi pali venye nimekaa naweza sema kuna mtu ambaye naweza muamini ama naweza piga kura yangu kwake.
Yeah.
Right about now you're watching the biggest show in East and Central Africa. Mtu wangu nakwambia this is the Black and White. Hapa hivi nakwambia tunasema vitu venye ziko, vitu venye zinakam, kudonjo kudunda live live. Hapa hakuna kuficha, tunasema venye viko. You do me, I do you. Man logo vest. Inakuwa ni man logo vest? Yes, wamekubali. Na niko na mademu wa kushoto, yani mademu wameketi upande wangu wa kushoto. Mademu warembo, mademu wameiva, mademu keki, mademu peng.
Endelea, endelea,
Sasa zidi.
Endelea tu.
Hapo nilikuwa niingia Ukambani kidogo lakini wacha twende pale manze.
endelea.
Jipige intro alafu wasoje rada ni gani?
Hey, my guys, I'm called Kenzie. Msitafute my government name, niko deni ya KRA. Ati umesema sisi ni nini? P unit hata I'm sure.
Nyinyi ni madem painting, nyinyi ni makwela, nyinyi ni mapanga, nyinyi ni maroro bado, nyinyi ni ma nini?
Aha.
Kuna hii ingine ilitokezea juzi juzi hizi. Nyinyi ni madem?
Sija understand anything.
Okay.
Hadi leo.
Tupeleke tu na rate.
Painting, amjui painting?
Ah, hapo at least. Uko kwingine?
Painting, kwela.
Aha.
Kwela panga.
Aha.
Yaani msee akikuona anaona ni kama unamnyoa, yani unamkata, yani unamchinja mtu wangu.
Jesus. Aha.
Hizo zingine mtasikia vitu mtajichocha. So jipige intro, mshajipiga.
Hey, mi naitwa tu Kenzie.
Kenzie.
Usifikiri uko kwingine. Just Kenzie ama Kenz, but to my other left, uchajiambia.
Mi naitwa Shee. Nothing more, nothing less.
Unaona, very easy. She, Kenzie, Tim. Bas.
Saa zingine nikisema Wakenya, saa zingine tunasema Wakenya ni watu wajinga ama tuseme si watu wajinga really, but saa zingine sisi kama Wakenya tunabebwa ujinga. Morara Kebaso and Kasamuel. Hiyo mkoro ingine sijui ni mkuru kwa Njenga ama
Jesus.
Don't even start.
Samuel Mko.
Those two.
Kasamuel Mko na nini wamewafanya ile kitu.
Man.
Alikuja tuanze na yule mwenye alikuwa anaruka fence akiingia NTV ama tuanze na
Ringleader.
Kebaso. Morara Kebaso huyu mwenye alikuwa.
Kebaso.
Okay, let's start with Kebaso because Kebaso ndo alikuwa mpeleka Ruto on toes mpaka tulikuwa tunachiki mpaka alikuwa ile vako yenye unaona yenyewe Kebaso anatuonyesha hii road yenyewe Ruto alisema atengeneze hii barabara
Yeah.
Hey.
Akutengeneza.
but barabara haijatengenezwa.
Yeah. Na dozi.
Kebaso akakuja akatuonyesha sijui ati oh nini nini ati walisha launch sijui this and this and what have you, akasema ati oh venye mpaka alifanya at the end of the streets
Yeah. Yeah.
Aki.
akiambia save mpaka sana inua mkono anasema hey, Kebaso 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 ndio kila kitu.
Morara.
Morara lakini wapi?
Yani brand ambassador huyu.
So believe yote ilikuwa ni kwa Kebaso. Sijui kama hebu
Yeah.
Yeah.
tuongelee kwanza Kebaso.
Yeah, true, true.
Wewe sijui kama ulisikia Kebaso wewe personally ulimsikia?
Yeah. Yeah, hapa tu hapa na pale, 'cause hata ukijaribu kuwafuatilia on TikTok, yani so much is happening, yani hadi kuna saa unakaa hivi you are like, is this propaganda ama ni zile tu fake news za TikTok? Alafu sasa ndo unakumbuka, oh wait, we are living in Kenya, huku propaganda inaanzia wapi?
Alafu punde si punde kidogo kidogo unaona mtu anajulikana kama Kasamuel Mko. Mkure ama hizo zote zake. Aliruka ile point yenye party nilibamba ni ile alikuwa anakimbia na makarao, akaruka pale NTV.
Wa? Wa? Huyu mzee anaweza ruka.
Alikimbia, alikuwa anatoka Siaka manze akaruka anaingia NTV manze unaona yenyewe msee ni wetu.
We? Kiwalai ametupigania mbaya.
Wrong career, huyu alikuwa wrong career.
Ametupigania mbaya.
Aki,
Una get?
Hey.
eh.
So what's happening, unapata wote wawili wameshikana pamoja, wame atisa kuna nika Samuel kidogo ashaingia kwa gava.
Yeah. Morara the same.
Morara huwezi elewa but 1 1 2 3 but walikuwa waliona ka clip wakicheka comments za Kenya.
Morara pia.
Kwanza that thing hiyo ndo
Imagine that ilini piss off mbaya sana.
See it, that's the right word.
It pissed me off vibaya sana.
Ati sijui wamenunua lake, sijui wanatoa sacrifice, sijui walikuwa wanacheka wote vifani, ni sarcastically.
Yeah.
Sarcastically, yes.
Mi kwanza at first venye Morara kwanza venye alikuwa ana explain ya watu venye vitu zina happen, gava inatuplay nini nini. Nilikuwa nimeweka trust yangu yote kwa huyu msee. Ile mbaya.
But sasa unajua sisi kama ma nini?
Gen Zs slash millennials.
Sisi kama Wakenya na nini, kila mtu ameka, tutabeba ujinga tena because Kenyans imekuwa ni kama inakuwa ni kama mnakuja mnapigiwa Kiswahili Kiswahili unasema twende na hii.
No. Yeah.
Una get?
Yeah.
Morara si alikuja akatupiga Kiswahili, alikuwa alivuka after kuvuka fence kidogo, ako sijui ODM anafanya nini, anagotea Raila.
Walai. Imagine. Yeah.
Then people wakaanza kusema ati hii ni kama ni masacrifice ama nini.
Yeah.
Problem ni kwa Gen Zs ama ni problems ni hao ndio problem ama sisi ndio problem.
Sisi ndo shida.
I think ni both ways.
Mtu mmoja hawezi beba watu 1 million
Unajua kwa nini?
Yeah, true, true.
ujinga. Mtu mmoja
Inaweza.
Sisi ndio wajinga.
aje?
By the way, tunaangalia msee kitu anaongea and then tunaweka trust yetu yote kwa mtu mmoja.
Unajua
Una get?
ndio maana na that's why I'm saying ni both ways, kwa sababu unaona ingekuwa another situation, kwani saizi si watu wameruka the gava saizi.
Na he's human. Imagine you can turn anytime. Yeah. Yeah.
Saizi unaweza kaa tu hivi chini, weka timu useme enyewe hata kama gava wamefanya 1 2 3, iko hapa vitu 1 2 3 pia wamemiss, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa mtu kama huyu amekuja hapa amesema yes, kwanza ile time ya Gen Zs. Kama Gen Z si tulimwaminia, tukamwaminia na roho yetu
Ah. Gosh.
Mpaka ati twende JKIA, JKIA
yote.
Eh.
sijui ni nini. Ati watu wanakimbizana.
You guys.
Walai.
Sasa imagine that same person, wewe kama Gen Z umekaa hivi, ukakaa hivi ukasema hii ni theme of change. Tukwanga tuwasomanga hizi vitu by the way high school. Unakumbuka hizo set books zetu?
Yeah, true, true.
Yes.
Unakaa hivi tu unaambiwa ati this is the theme of change. Unakaa hivi unajiambia yes, huyu ni mtu nimeaminia, huyu ni mtu atatu lead, huyu ni mtu atatupeleka forward.
Yeah.
Alafu that same person yeye ataangalia hivi, umempea clean slate ya oh, so this is what you think about me, kwa hivyo whatever I do you'll still be on my side.
Yeah.
Sasa unaona ni mchezo hapa. Wewe unachezwa, yeye akikucheza.
Yeah, it's kucheza,
Ndio maana anasema
Mimi
yeah.
error iko on both sides. Iko mmoja anawacheza na iko mwingine. Sasa sisi tunachezwa juu tumeaminia watu 100%.
But I think, yeah, as Kenyans kitu inatuharibia ni we trust these people a lot. Na ifai.
si ni kama venye mademu trust my boys kidogo kidogo ati
Yeah, na ifai.
Lakini at least sisi hata tuna
boys amekwambia
Haifai.
jumping into conclusions kidogo.
unajua sisi mimi nataka kutuma uchokozi, nataka uchokozi vinoma sana. Nataka kusema hivi, sijui kamera unanicheki mtu wangu wa kamera. Nataka kusema hivi, the fact that you know ama you know how to speak English fluently haimaanishi ya kwamba ulisoma.
Yeah. Yeah, true, true.
Wewe usikuja kututishia hapa na vizungu vizungu.
Ah,
This goes to all people here in Kenya mwenye unajifika ati unafikaga pahali watu wajipiga maintro, wewe ushajipiga kashishe.
Please.
Yeah, my name is Nani blah. Kwenda huko, wewe unafikiria wewe ndio umesoma kushinda kila mtu?
Before uende mbali, ambia mwenye umekaa naye hapo.
Mimi I'm very different. My IQ iko on another level. Mimi utainikuta, mimi nimesimama hivi naanza kusema all protocols observed, sijui imaitenya. Mimi
Ati mtu mwingine amesema tenure, huyu tenure, mwingine sijui, zote ni hivyo.
hiyo ikwangi hata tenure, ikwangi hata tenure. Inakangwa accent hapo ya Western. In my tenya.
Bas.
Eh.
Hey, ikishasemwa hivyo naishanga nguvu.
Bas, ni hivyo.
All protocols observed. Speech ikianza hivyo naishiwa na nguvu Timo.
Unacheki pale Kenya tumefika, hiyo tabia sijui ati msee anakuja kuongea ati kizungu, unaanza wase watu, kila mtu umepata akiongea na Kiswahili, hebu anza na kuongea na hebu acha nianze na kuongea na Kiswahili, alafu ongea na Kiswahili, alafu uanze kuongea na English na venye itaka ufala.
Yeah.
Hebu so mimi naitwa Timo na niko
Sasa mimi tu ndo umeona nakaa kuongea ngoso, mi usinibebe hivyo.
Yani amepoint.
saa.
Ah, usinibebe hivyo.
Hebu anza.
Amepoint.
Ah, mi usinibebe hivyo by the way.
Shi basi anza, alafu ikamu hivi ndio usikie venye kunaendaga. Anza ongea Kiswahili basi, alafu mimi nini, alafu mkuje hivi mimi niongee Kizungu hata kama sijui.
So mnacheki wasee venye hii story inaenda, eh?
Ya tumecheki inakuwa ni noma.
Eh. You see? Umeelewa?
Elewa.
Ah, hii story naye ni ngori.
Alafu tukuje kwangu juu ndio demu anakuwa na kingoso.
Eh.
So hiyo story venye ulipata, she's ulipata wala say ile mbogi ilikuwa ina bana inachoma bana.
Ilikuwa inachoma man, iliban.
Ama unaonaje Kenzie?
Me, I'm saying that this thing is not working out.
Man, walitubeba ufala.
Kwenda huko,
Ah, we ishia,
Lakini, eh?
ishia huko.
we kwenda huko.
This is what we are saying, unacheki?
Lakini.
We have so many people in Kenya
Okay, but in my defense, man.
Yeah.
wenye unaanza unamwongelesha na Kiswahili anakujibu na English.
But ako hapo.
Who do you think you are bana?
Yeah.
We kwani wewe ni nini?
Nah, but in their defense, hapa naweza stand in their defense. Kuna wengine wetu, English was your first language instead of Kiswahili, bana.
Wewe sema tuanze naye.
Ai.
What was your first language?
English was my first language, 100%.
Unaishi kama unaishi Kenya, hakuna cha English ama sijui
Hakuna was my first
No, but English and
ati nini.
language.
Swahili are both our national languages. So whichever you were taught first does not matter. Yeah?
Funzwa nini lugha ya taifa?
We ongea swa tu mara moja.
Ndio maana tunasema lugha ya taifa.
Yeah.
Lugha ya taifa ya Kenya inajulikana kwa Kiswahili.
Ni Kizungu na Swahili.
Yeah.
Lugha la taifa ni mbili.
Kiswahili sana sana. No, it's Kiswahili sana sana.
Lakini hapana, we enda majority of Kenyans speak in Swahili.
Jameni.
Yeah,
Kitu yenye
They can speak in
true.
tunajulikana nayo ni ile kitu yenye nakwambia mimi kama mzalendo, mimi kama Mkenya, mimi kama unaona?
Swahili, but our national language ni both English and Swahili. Lakini that's wacha hapa sasa ni wa correct.
Natumaini.
Hapa ndo saa mtachanganikiwa zaidi.
Yeah.
National language ya East Africa ni Swahili.
Yeah, it's English and Swahili.
Alafu ukiingia sisi kama wa Kenya, hapo ndo sasa ina nini?
Which is the national language of Kenya?
It's English and Swahili. You can even Google English and Swahili.
No, it's Swahili.
It's
Ni
Unajua kuna mse.
Swahili and English.
kama kwenda Congo useme their national
Inaanza na Swahili.
Yeah, Swahili then English.
language.
Inaanza na Swahili alafu English. Ndio maana English inatokeza kama others.
Ona, kwa hivyo unamaanisha Congo akisema their national language is English and French, hata kama majority of their people speak French, English ni
But politely, we are not saying ati watu wasiongee Kizungu, but we need to learn ile va kwenye msaki ku address na Kiswahili.
Kizungu. We ongea tu ngoso yako. Kiswahili. Please respond na Kiswahili.
Respond na Kiswahili.
Juu ningetaka kuongea ngoso pia ningeongea.
Kuna wala wase wenye anakutishia na Kizungu ati ndio uone ni kama ati amesoma sana ati yes, so, but what's the Sijui ati circumference of the sijui kwenda.
Yeah, amesoma sana.
Una get? So Kenya inafanyika ni I think Kasamuel alibia wa Kenya
Yeah, but yeah.
Yeah, alifool watu.
number one. Alikuja ile kwenye alikuwa na represent majenzi. Unajua walikujaga watano, niliona kwa TV station fulani, sitaki kumention, but walikuwa karibu watano.
Yeah.
Alafu sasa kila mtu anabo. So ilikuwa ni kama ile mimi nabonga nasema, mimi na Kenya mazee, mimi niko pamoja nini nini, hata kama ni kizungu, but kuna msee fulani anataka kushine hapo hivyo.
Anabonga. Yeah.
Yeah, but one thing, you gotta nini nini nini.
Kwenda huko.
So sasa anachikiwa, so unajua anakaa chopi yule, alafu anakaa anatoa macho hivi.
Ule msee amesoma.
Alafu wekee kale kasuti.
Wakenya walibeba ujinga number one. Kasamuel aliyopiga Kiswahili ingine hatari na kizungu yake.
Kizungu yake ya.
Aliongea kizungu ingine hatari. Ushaikuwa chuo ile form yenye Kenzie ile yenye unapata kuna msee fulani katikati yenyu mkoa 10, unauliza nani ataenda? So mtachukua ule msee mwenye
But mnakuanga tu na ule msee.
Why do I feel attacked?
Kuna ule tu chopi, kuna ule chopi mnatambuanga, ataenda tu ule chopi tu.
Why do I feel attacked?
Si unajua tu ni wewe utaenda.
ati si ndivyo that's what happened kwa Gen Z.
Yeah, true.
Waliangalia Kasamuel, hata nimuite Kasamuel juu sana, si Kasamuel, Kasmuel.
Ni ka Samuel.
Kasamuel, waliangalia
Samueli.
Samueli.
Samueli wakasema una huyu Samueli huyu ndio anaongea kizungu fiti, huyu ndio
Sami.
Ule atatu represent, yeah.
ataingia State House ambie prezo, sisi kama ma Gen Z tunataka kazi, tunataka sisi kama ma Gen Z, tunataka usikie opinion yetu na 1 2 3.
Vitu tunadai. Yeah. Yeah. This is what we want. Yeah.
That's what we thought, like tukituma huyu msee, kama for example tuseme tu venye sahii Kenzie anachocha na kizungu, alafu
Ati tunaweza mtuma.
Jameni, nini wanaingilia sasa?
kuna msee pahali unafaa kurepresent, unasema Kenzie endo bonge na endo bonge naye because si tunaenda kubonga na hivi.
Yeah.
Wengi wetu tumesoma, that's why inasema usichoche na kizungu.
Yeah.
Wengi wetu tumesoma lakini tunaongea kizungu iko kwa roho, yani tunaenda kubonga inatoka
Nah, tumesoma. Ni ile haitoki kwa mdomo.
Ile itoki.
haitoki. So ule mwenye inatoka
Ndio tunatuma.
Ndio mnatuma
ndio mnatuma.
Yeah.
your rep, which makes sense.
Kumbe ule mwenye mnatuma ndio Judas.
Ah, yes. Haki jamani.
Little did you know you are sending
Man.
Betrayal.
Judas the betrayer akuja wa represent. Kidogo kidogo hapa na ubaga uba.
Manzi.
Why? But why? But ni kama chini ya maji basi inaonyesha ni kama Wakenya tunafaa kukua tuko ile va kwenye tuko bold ile va kwenye. Msee kuja kwa piga Kiswahili wa betray, mnampea visit.
Yeah. Mnamsalimia.
Lakini mimi sisemi vita mseme ati hiyo ni nini.
Ah, si tumesema kumsalimia.
Ati.
Mnamsalimia na kumwambia kwamba kama utoki, kama ufanye nini ama nini, usikizi demand zetu, because ni kama tutume Kenzie.
Pokea salamu.
Kenzie enda huko, Kenzie sinaongelea kizungu, wewe ndio maana
Kwa nini ni mimi tunatumwa? Hebu tutume Shee.
Mbona unanitusi?
wewe umejiposition.
Kwa nini tusitume Shee?
Kenzie umejiposition hapa kama msee mwenye ana kizungu ameivisha, si ndio?
Wewe chukua tu.
So mimi ndo natumwa tumwa.
So if we sent you right now uende upige deal ya mita kadhaa, ukuje
Aha. Aha.
Ukapaweka 20M.
uturuke, alafu ati kidogo tunangoja ukuje ukuji, kumbe ushaingia kwa
Ah.
Shaingia deep state.
stock hapo, umeingia deep state.
Man.
Ingia deep state bana.
Hiyo inafaa kuja tukuje tukwambie, lakini unajua hata tutashindwa kukufikia juu sasa hizi ni masafara.
Ushaomoka, nika
Aya,
Shavuka bana.
ushaomoka.
kama tuseme tu basi ile kufika kwa ground.
Yeah.
Kwa ground vitu ni ngumu manze, maisha ni ngumu manze, hata unaweza betray familia yako, unaweza pata umebetray hata mabeste zako, unaweza pata yani juu vitu ni ngumu, kila mtu anataka kumake it.
Sana we. Yeah.
Mademo anataka kumake it hapa nje, that's why unapata mademo akipata kama una date unapata dem mwingine na nani chali mwenye ako na maziwa na chali yako na maziwa,
Unaenda kwa mtoka.
Unasonga tu.
unamtoka. So Focus Samuel yeye alikuwa ile va kwenye ni aje manze, nimeshinda nimesafa manze, hii mkate sijakula nikipaka Blue Band, nyama labda kuku kuku sipati ma 1 2 3, nimepigwa matear gas mbaya, nimeteseka, alafu sasa nimepata opportunity
Man. Alafu sasa nimepewa kicheka.
Naweza kula KFC.
Nimesonga nayo.
ya kwenda KFC, ati nimepata opportunity ya kupanda kandege hivi ati ai, nipande ma 3 na napata opportunity ya kupanda, unacheki?
Ya bandege ya.
Ya kwenda jeep nayo.
Hiyo ingekuwa wewe, si ungechukua?
Toka mbio.
Hata nilikuwa nataka kuuliza timu, ungepata chance kama hiyo, wewe ungesonga nayo?
But the problem, but hiyo si chance yako, tafuta chance yako mtu wangu. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuileta sasa.
Yeah.
Usiwahi ona opportunity useme Focus Samuel pali yako saa hii ni jasho yake.
Yeah.
Unajua, because ye place yenye yako ni through the voices of the Gen Zs. If it wasn't for the Gen Zs kuongea, yeah, wewe unafikiri kizungu yake sasa ingekuwa anapiga pale hivyo Arboretum.
Yeah, true. Hata tungekuwa tunamtambua.
Ni Arboretum ama ni ile yenye mnakitiki ile toga?
Aki.
Inaitwaje ile jivanjile fulani Nyasu akina Jalango akipiga story kitambo akisema tulikuwa tunatembea mpaka ile yenye na hapo karibu na KBC, nimesahau nini yenye huo.
Usiseme Jivanji. Ni Jivanji hiyo niko karibu na KBC.
Oh, yenye inaitwagaje hiyo nini yenye actors huenda, inaitwa?
Gani hiyo?
Osifuna, eh? Sifuna inaitwaje? Osiepura. Nimesahau jina.
Sofia.
Oh, Sofia zote.
Osofia, nimesahau jina yako. KM, sio, kwenda. Pesa ndo maharibu. Kuna yenye maactors huenda, akina Jalango aliendaga, akina Otoyo, akina wase wengi sana wamepitia hapo maactors.
National Theatre, KNT.
Na KNT basi.
Si ndo amejaribu kuambia no kwa kamera.
Amesema KMTC lakini hajasema KNT.
Yeah, amesema Hajamalizia.
Hajamalizia.
So kama if it wasn't for the voices of the Gen Zs wenye walitoka kwa streets alafu wakamrepresent kama nini, ye angekuwa place yenye yako.
Yeah. True.
Unaget? So ye akiwa held accountable right now, ambie na maGen Zs ni aje, unafaa unatusikiza ama unafaa unafanya hivi na hivi, anafaa anawasikiza because if it wasn't for them.
Angekuwa place yako.
Aya, kitu unafaa wajue ni utacheka saa hii, but 2027.
Yeah.
Kwanza that will be a very hectic year. A very hectic, hectic year. My guys, mi nakaa hivi, yani ukiangalia watu wanavie for presidency kwanza, tuko na Salasya, tuko na Matiang'i.
Bedha.
Salasya pia nataka preso.
Jameni.
Hatari.
Kwanza alituambia hapo, mimi on 2027 I will be president. Hata sio ati ataelectiwa, yeye ashajiona
I'll be.
Ashajua yeye ni prezo.
I will be. Ashajiona amekalia kiti ya White House. Wiki hii kuisha, Matiang'i huyo kaingia kwa magazeti. Hata mimi nataka kukua nini?
Matiang'i leo. Leo number 3.
Wewe number 2. Number 3 bado nangoja mwenye ako serious ajitangaze presidential bid hapo.
Si nani amejitangaza?
Nani?
Nani huyo tena?
Na waona amemkorada kusikia nani.
Si tuko na Kalonzo.
Nani huyo? Uone penye nimegeuka mbio.
Kalonzo amesema.
Nione nani huyo mwingine na usituambie Steve.
So
Steve anakuwa MCA.
Steve ndakuwa
Steve Simple Boy atakuwa MCA.
Bedha Steve anataka kupewa kiti ya MCA.
Steve Simple Boy wanataka Kibera, MP wa Kibera.
Ndio, MCA.
MCA. Yeah.
MP,
Na imagine wanaweza mpea
MP?
MP, MP, MP,
Si niliacha kusema
MP.
MP, MP, MP.
MCA? MP? Jameni.
Watampea?
Si hata Steve, si unajua Steve?
Walai wanaweza mpea.
No, mimi nasema mimi nasema ati Steve Simple Boy, mimi na Steve,
Lakini kama Salasya ameelektiwa, amekuwa akipigwa, amekuwa akifanya nini? Steve ataelektiwa pia.
Alafu akuja amepiga luku yake safi.
nataka tukue na watoto jojo.
Aki. Ndio maana yake.
Nataka tukue na
Ndio manake.
Jitume.
wanasema
Msee.
Moto dragon.
atakanambia seko field. Dragon Motor testing,
Dragon Motor Testing.
Hiyo ndio.
Wow.
Wow, hiyo ndio sasa election.
voting testing, voting testing.
Testing. Wow.
Wow.
Kibera testing, Kibera testing.
Wow. Akina anakuanga na kaupara.
Na ataingia, but
Aki. Ina ana shine.
Nilisikia akiambiwa na msee hawa three army men ati mtu akikuangalia haraka unakaa mzee.
mimi naweza chukua kura Kibera for the sake of Simple Boy.
Aki si uongo.
Akiwa alimwambia
Aki no offense, lakini ukiblink hivi.
Unajua Steve atawachisha.
Hii.
ati mzee akikuangalia haraka
Alafu awache.
Unaweza mpita ufanye hivi ushtuke.
Mtu akaangalia tu hivi alafu aache.
unakaa mzee.
Ublink tu unakaa mzee.
Nani alimwambia?
Hawa three army men.
Wala, oil nilicheck.
Tunaona.
Walai wako kwa Obina walimwambia ati mtu akikuangalia haraka hivi unakaa mzee.
2027, kwa nasema 2027 akina Kebaso sahi wanacheka na nani.
Yeah.
But wajui 2027 imehold nini.
Yeah, true.
Anaget? But makosa yenye tu fanya sisi kama nini watu wa Kenya, ma Gen Zs na ma 1 2 3 wachukuaga kura.
True.
Mi kama si voting, hata sitadanganya.
Hata mimi by the I'm one.
Wewe ujiulize swali moja, mabeste zako wangapi wako na kura?
Mimi si voting.
Juu unajua each and every day we keep on complaining that government yetu inatunyanyasa, but huku hivi tunaambiwa tuchukue kura.
Yeah. Ni mbaya, oh imefanya. Hatutaki.
Ai, unataka kufanya ile form ya ule msee alikuwa anasema ati unaona Netflix ka PS kiasi, maziwa hapo kwa umbali, alafu ajisikizia, alafu meditation hapo.
Lakini kwambia mimi
Hutaki kwenda kuchukua kura, lakini
nikwambia mi kwa nini mi sichukuangi kura? It's that essence yenyewe amesema hivyo. Sitaki kuwa among those people wenyewe ati tuseme for example kama venye tulikuwa tumevotia Kasongo, si ndio?
Yeah.
Si watu walikuwa hapo wamemkufia wakasema, baba hawezi fanya, yeye ndo tunampigia kura, ati hata kwanza atakuwa better kuliko Uhuru.
Amen. Yeah.
Si watu walimpigia kura.
Yeah.
The same same people ndo saizi sasa wana regret, wanapiga kelele, wanafanya nini, wanafanya nini.
Yeah. Wana regret.
Mimi nilikaa hivi tu nikajiambia, si ndio mimi nimeshika ID, mimi hata mimi ni mdogo wenu. Mimi nimejiambia mimi nimeshika hivi ID, si ndio? Hizi miaka yote sitapiga kura. At least ni kule mwenyewe nikicomplain na complain nasema enyewe wewe mimi hata sikuwa nimekuaminia, lakini hapa ndo umeenda na era.
Yeah. Yeah, by that little betray vibaya sana.
Hapa ndo ulienda na era. Nafurahia kenye umefanya na sasa nimekasirika kwenye umefanya. Kani baba aliingia, ehe, nimefurahi vitu umefanya, nimekasirikia kitu umefanya.
Yeah.
Nisikuwe wale wenyewe sasa mtu ameingia ndo niko, hata ili ningepigia mwingine kura. What if the other person was also bad?
Na what if ungeenda kuvote mwenye ulikuwa unataka apewe kiti?
Unaona? Mimi sasa mimi sikuwa hata na mtu.
No. Unaona venye sasa unasema sijui wase wana regret nini nini. What if ungeenda kuvote the other person, the other alternative a win? Maybe hatungekuwa kwa this situation.
Bana.
Si ndio? Wase wote wangejitokeza wakavote.
Did you see
Mimi nikiwa included, by that maybe tungekuwa vice versa.
Najua Wajackoyah angeshinda basi tungekuwaje?
Nayo the only issue ni you don't know. Wajackoyah kwanza jameni,
Wajackoyah by that angechukua. Ati alikuwa anasema tingiza mtu.
Unampenda?
ile shamba ya Mount Kenya yenye ilishikwa shiku huku ya weed yetu labda ingekuwa legalized saizi.
Yeah, Wajackoyah
That's a lucrative business. Mtu
But
angewin.
hata niangalia aje.
Gen Zs are supporting Wajackoyah because of
But Weed, yeah.
Hapana, lakini hiyo ndo kitu watu waelewi. Ni island gani watu wali prosper venye wali realize, oh, kitu hii ikiwa in a moderated state inakuwa medical, na
By the ni gani?
Yeah.
hata it's the cleanest place kwa sababu venye ina manufacturiwa
Ni gani? Ni kuna land
Yeah.
very clean.
yenye hata nani alisemaga, hebu ni country.
Ni iko country fulani it's very legal kwa sababu wao wanapanda for medicinal purposes.
Hey.
Wanaipanda, wanaiprocess, inaingishwa kwa madawa, inapelekwa.
Wakenya, we are missing out.
Sasa hebu ona, tungekuwa tuna export hizi vitu pamoja na majani, pamoja
Aki, we are missing. Ah! Ushatupeleka kuimpa.
Kazi yetu
na miraa yetu. Mimi kama Meru, mi najiangalia hivi naona miraa imeenda, weed pia ingeenda,
Eh.
by the way, if kama miraa inaingizia Wameru pesa.
green tea ingeenda.
Yeah, true.
Bana, mkionako kalori kameenda juu imebeba 6M plus.
Weed haiwezi simama.
Kishada nini hiyo nini ya Wajackoyah ku nini bang ama weed ingesonga.
Kingesonga. Kingesonga mbaya sana.
Ekonomi yetu. Shh.
Kazi yetu ni kureport kuna mama ameshikwa ule Wangara na nini ya worth 89 karibu 90 million, meaning hii kitu iko na do.
Na kuua mafisi. Ai. Yeah, aki.
Iko nayo.
Unaget? But Wajackoyah alikuwa kwa streets, alikuwa anasema, sasa mnaona mlikataa kunipatia kura.
Mbaya sana. Yeah.
Si mnaona venye mnafanywa. Si mnaona? So everyone is campaigning.
Yeah.
But sisi ndio wajinga because right now tunaona kuna waheshimiwa wanajiita ati, acha niseme hiyo jina, huyo msee ataonekana mtackle. Mheshimiwa wa maGen Z, sijui nini mGen Z, nini Gen Z.
Yeah.
Wameambiwa na wase wao wa ma-advisors, we bora bro uko na jina fulani alafu maliza tu na Gen Z utawachukua.
Yeah. Uko sawa. Yeah, true.
Unaget? But sana nani atakuwa amebaki nyuma hapo hivyo.
Yeah.
The other day Gachagua said that maGen Zs wako na very high say kwa when it comes to the outcome of 2027 election,
Yeah, true.
True.
which is true, but itakuwa not true if
Yeah. If we act, we
We don't show up and
Gen Zs
don't show up.
vote.
hawatachukua
Now that's where we are going, by the way.
voters card.
Watu hawata vote.
Hiyo 2027 watu wataongea, watu wata campaign, people will be there, will be showing support to our people.
Trust me, watu hawata vote. Yeah.
Lakini wacha ifike kwa ile laini ya 6 a.m.
I don't think people will vote. Mm-mm.
ati nimezubaa pa Lang'ata, mimi nimepanga laini napiga kura.
No.
Nitakuwa kwa nyumba nikingoja results.
Imagine even hata tukisema story ya Gen Zs, even our parents are tired.
But for the sake of but we can say this for the sake of those who died kwa maandamano,
We should show up.
We should show up for them.
maGen Z wote wanafaa wanachukua voters card, not kutoa msee ama kuweka msee ama kufanya nini, but ku bring change, because there's no one hapa hivi nje unasema sasa wewe pale umekaa unasema wewe sema wewe personally unasema nani ndio ako fiti.
But imagine. Yeah. Yeah.
Hakuna. Jameni, hata mimi nipewe hii kiti.
Ah.
Surely.
Aya, sasa hata hebu nikae.
We shia.
Munipe hii kiti.
Usitupime hivyo.
Wewe sasa unaona nani anakaa kwa kiti hivi anaweza kaa ni kama manzee na
Campaigning, Kenzie campaigning for 2027.
Mi saizi hata naogopa kutrust mtu, but nikiangalia hivi, mi naona Matiang'i anaweza tupeleka far.
wewe ulikuwa kwa chuo Matiang'i alikuwa kwa
Mi wache hivyo. Unaona mse?
Si ndio?
nini?
Si, huyu mzee ni mstrict mbaya, anaweza tu
But Matiang'i alikuwa na change, for unajua kuna huwezi understand, lakini utapata for maybe for nini, inaitwagaje hii nini potential ama nini yako inaweza kuwa labda iko kwa CS.
huyu mzee alikuwa anaona mbele. Yeah.
Kuna positions zenye ukipatiwa kwa life utashindwa kufika.
Yeah,
Mi
Kwanza Matiang'i
true.
tuseme mi sasa naweza jichocha niseme, hey, nini manze mimi sasa nimeshakuwa MP, nataka sasa nikuwe governor. Ukishapewa governor hivi ushaanza unyonyo kidogo kidogo hapo unapiga maraundi manze, unavuta shada kwa ofisi manze,
unashindwa.
Yeah, true.
una
Kidogo kidogo umeiba mamilioni.
But Matiang'i alirepresent vizuri kwa CS of education.
bas unacheki.
Na ile si ndo alikuwa pale kwa TV zikihamishwa digital.
Yeah, he really yeah, he represented us so well.
Hapo that's when I knew about him. Nakumbuka ile time alizimanga TV zote zile za mgongo. Kaambia watu wanunue flat screen, wanunue ma Star Times, wanunue ma DStv, TV sasa nilikuwa class 8, TV ilikuwa inazimwa a week before nifanye
Yeah, that guy can
Watu washajua age yako.
K.
tushajua.
Sasa siwezi danganya, mimi ni mdogo, mbona nizeeke?
Aya, na basi za yellow alileta, basi za yellow alileta.
Yeah, akaleta mabasi za yellow. At least saizi ukiona kibasi kia yellow tu unajua hii nayo ni school bus. Unafaa uipe tu respect yake, una get?
Education ikanyoroka at least kidogo.
But do you know, okay, ni kazi yenye alifanya akiwa time.
Yeah. Yeah.
Okay, tuseme for our current president mwenye ako sahi Ruto. Pia akiwa time fulani alikuwa analeta che.
Yeah, kuna time naye alileta change, true.
Kuna position yenye ukishakalia unagundua si wewe umekalia mtu wangu.
Wallahi
Wewe ndio umekalia.
responsibility zenye ziko pale si zenye ulikuwa una expect.
Zina
Si unacheki, mimi nangoja kusikia every politician mwenye atakuwa president mwenye kwanza sema wanakuwa na ma nini togaje hizi ma agendas nini nini
As in sijui. Yeah.
manifestos.
manifesto.
Kizungu hiyo,
We
Msichana wetu wa kizungu amerepresent.
I got you. I got you. Hey, lazima mshine, lazima mshine on YouTube.
utapewa kizungu, mtaambiwa Kenya sijui mtafanya nini, magari itakuwa ni free. Kwanza nataka mi kwanza niibie, acha niibie president moja nini manifesto moja.
Yeah. Siri.
Kasiri kamoja.
Kwenda tao haipiti labda kama unatoka wapi ama wapi inafaa ikuwe
50 at least.
Chom.
free twice a week.
Hiyo enda ulale uote tena.
Wewe unajua mi fare ya kwetu
Asi, si ni manifesto.
No, go
ni so.
Listen
sleep by that
Fare ya kwetu ni so.
to another, acha niwaambie manifesto.
wote tena juu. He?
Bei ya mafuta ikiwa inachezea wapi?
Let me tell you manifesto.
Wewe unasema?
Manifesto yangu nikiwa rais, mi ndafanya unga sahii ni pesa ngapi?
One something.
One something. Unga itakuwa chini ya 30. Makofi kwa wapi jameni?
Mahindi ikiwa imevunwa na nani?
Lakini hiyo ni ndoto yenyewe tutaishi tu kuota.
Manifesto yangu nyingine tena maGen Z, mimi nikiambia kama baba yenyu ya maGen Z.
Kama baba yetu huyu.
Look at these are the manifestos we are expecting from those politicians.
Yeah.
Right now, unajua kuna game yenye mnachezwa hapa hivi na mwezi elewa.
Yeah.
For Morara na Kasamuel come together, ni sahi moto imeanza kuwaka 2027 na come along.
Kasamuel. Yeah.
So nile kwenye bro, tutajiposition aje ndio tukae ni kama, so ni kama ile game yenye unapataga kina Raila na kina wenyewe walikuwa wachezaga kitambo.
Yeah.
Wala sana ni kama huyo kugava, huyo kugava, alafu anakama na politics.
Anaingia.
Now that's why they say politics is a dirty game.
True.
Si basi Wakenya wasome politics.
Okay.
Ana unajua hata Wakenya wakisoma,
Ama tuseme Wakenya wakaile wakwenye wajue ama kwa constitution iandikwe kama mtu amesema kwa agenda yake within 100 days nafanya hivi na hivi na afanyi.
Yeah. Uko yeah. Toka.
lakini sasa mkisema hivyo, there's something you guys mnafaa mu understand. Ebu hata kama mtu ameelektiwa, hata kama watu wamefanya makosa zao huku hapa na pale, wamekuwa wajinga hapa na pale, tuondoe hapo, tuseme yes, mimi nimeingia, akili yangu niko na manifesto 6 peke yake.
Yeah. Yeah.
6, nilikuwa nasema each year nafanya mmoja, alafu ile mwaka yangu ya mwisho kale ka 6 na ndo nasema aje wewe una venye umejikalia hapo ukasema hivyo nataka unga, nataka nini, wewe umejiambia hivyo.
Aichia moja utakuwa unakula pesa yetu mtu wangu. Oh. Unga, we.
Ukifika hapo there are some things zenye zitaku stop. Think of the government kama kampuni, si ndio? There was a CEO, there was a board of directors, si ndio?
Yeah.
When that CEO leaves, haujui nini ilikuwa inafanyika hapo. You are the new CEO. Ukikuja, you had your own dreams, you had your own manifestos, but shida zenye huyu aliacha, you still have to solve.
Yeah, wewe ndo unazibeba. Yeah, true.
Zile holes aliacha hajafill zenye watu hawajui, you still have to fill them.
True.
Kwa hivyo hata mashida za mwingine zinaweza end up kwa zako juu ni umeinherit.
If now nani, yeah.
So hata before ufocus na manifesto zako, hazita make sense kama hizi zingine hazijakuwa cleared.
If Kibaki unataka kuniambia venye Kibaki alitoka, kuna ile debt aliacha.
Unaona?
Sawa. Ikakuja ikigrow, Uhuru akaingia, debt ikaongezeka.
Ikigrow tu, inaenda tu.
Sasa imegrow.
Hivyo saa hii yani tukasema ni kuilipa.
Sasa
Ai, Timo, pia sisi tumeuzwa.
sasa nani atalipa?
Pia sisi tumeuzwa.
Unachikia deni? Hiyo deni nani alikopa?
Tunakopa, tunaweka fuliza na tunaendelea tu.
Sasa sisi tunaambiwa tunakopewa.
Yani kila mtu ako hapo
Yeah.
But unacheki inafaa ifike point yenyewe sisi kama Wakenya tunasema hiyo deni hatulipi juu sisi nani alikopa?
hadi na M-Shwari.
Sasa si
Sisi.
You
unailipia pale kwa tax.
Unajua,
know, issue ni it was ilikopwa for you.
Yeah.
but we need to have public involvement. Ikifika kwa pesa yenye imekuja tunaambiwa bilioni fulani zimeshakuja. Ule mwenye anakuja kunini budget tunajua ni hivi na hivi imeingia hivi.
Yeah.
Ikifika mpaka pale Kebaso,
Lakini si mumetolewa financial bill.
Mmetengenezewa barabara, mmefanyiwa, sijui mmefanyiwa.
Si na mumepewa financial bill, umeambiwa ndio hii na ndio hii na ndio hii.
do you know there was a road yenye Kebaso alikuwa amesema ati hii barabara ilishapatiwa hadi pesa, contractor ashalipwa, kila kitu hadi ishapigwa stamp.
Yeah, nijetengenezwa. Yeah, true. But barabara iko
Kwani zimekuwa zile
But
vile vile.
za Kiambu?
ukiangalia hiyo barabara, there's a bridge in ukienda sijui na wapi Tharaka Nithi ama ni nini yenye
Eh, yaki. Yeah.
Hata usiulize hiyo, niulize hapo.
imeua wasee wengi. Bas, hiyo bridge imeshinda ikiimbwa, ikiimbwa, ikiimbwa,
Hii.
Na do zilishatolewa.
ikiimbwa.
Pale Nithi kwanza.
But what's happen kenye na happen kwa gava ni ile kwenye mimi nishapatiwa do. Si mimi ni safara waja.
Yeah.
Mimi sinajiwekea do kwa mfuko, alafu naenda na unaget the follow up iko chini ama one.
Nyi mngoje tu.
Unacheki? But it's still a dirty game.
Yeah, true.
But kama tuseme if at all wasa wanasema tunataka kunini for change ama for nini, wacha tu elect leaders kama Sonko. Sonko till date mpaka saa hii mimi nasema is the best leader we've ever had here
Si eti. Siwezi kataa hapo.
Man.
in Kenya.
Hapo siwezi kataa.
Sonko nakumbuka time fulani alikuwa anataka kuwa MP.
Says,
Kuna msee fulani alisema sijui kwa TV ati oh, hii mnasema sema nini na huku kwetu hakuna lights. Nimesahau hiyo place ile. Sema lights haiko wapi? Nakuja kuweka kesho. Si aleka hiyo light kesho.
Wow.
Na atakaa na do, atatoa kwanza kwa mfuko yake.
Yeah. Bedha huyo ananga second mind ya kusaidia.
Malizike, alafu sasa arudi. Kwa hivyo
Bedha you check msee, unaona mtoi amepostiwa anasema nataka kupatana na huyu mtoi.
Sonko
Bedha connection nini nini? Mnaona amesaidia huyu mtoi.
mbio mbio.
Sonko amekuwa the other day unachiki ukiangalia mpaka sasa si yes si politician ama anything.
Yeah.
But ukiangalia venye anasaidia wasee including akina Conjestina, akina ule msee mwenye alikuwa Citizen akaachilia tena kidogo akanini
Watu, yeah.
Yeah.
akamsaidia kama Makladi na nini.
Yeah.
Venye anasaidia wasee online, venye alisaidia ule mtoi fulani mwenye
Alisha adapt mtoi mwenye budake aliuliwa. Si anaishi naye sahi.
Okay. Hata kale katoto kalikuwa 14, kalikuwa molested na pastor.
Yeah. Imagine alifollow up.
Alishika story hata before sisi, alifollow up.
Ako huyu msee ameshikwa, huyu mtoto akwaje huyu, yani unaangalia huyu msee, huyo mtu hata akisema saizi nimechukua pesa ya gava nimerudisha kwa mfuko, siwezi kataa.
Ah, acha achukue.
Wacha achukue. Juu one, maybe pesa hata alikuwa anarudisha juni yake.
Yeah.
Two, hiyo pesa hata ikirudi itaenda double fold kwingine.
True.
So hata mi mtu akuja aseme, "Oh, sijui ni mwizi," hiyo ni nyamaza, alikusaidia.
Ah, Sonko naye ni mtu. If kama sasa tukaamua, mimi nikaamua ati nichukue president tu
Ha.
Yeah.
mwenye tuseme tu kwa Kenya yote yenye nimeona nini?
Mike Mbuvi Sonko.
Tumeona record, we've seen the record, tumeona, unaona wasa wanasemanga tried and tested.
Yeah.
Wachana na hizi ma mbwa kalasi zingine sijui ati hiyo nini ama nini. Tried and tested ama nini ama nini.
Yeah.
Sonko amekuwa kiwork record yake mpaka ile time fulani nilikuwa naona aliingia Pumwani.
Yeah.
Mama, mbona unalala chini nini?
Aki.
Mpaka anasikia vibaya, mpaka una feel yenyewe leader mwenye kwa hati yake ana feel mpaka ni karibu kulia manze mtu wangu. So leader mwenye kwa hati
Hebu mletee Timo Masaviet, man.
Mama Saviet asilie huku.
Masavi. So leader mwenye kwa nini bro, si serious bro, mimi mwanaume.
Timo asilie.
Acha kwenda serviette bana.
Naona ndia Saviet wala.
Endelea tu. Mwanaume ali.
Mwanaume hafai kulia bana.
Mi nipe nimpanguzie machozi.
Ama utaadvertise hiyo nini, usituletee manze. So Kenya na happen ni
Hawajatulipa kwa advertise.
Yeah.
Sonko alikuwa na feel Kenya msee ana go through. Wewe sasa ukienda kwa Sonko sasa nini na mashida zako? Ata kunini hivi. So tuseme moving forward, kama tuseme if you want change as a country 2027, we need to have leaders wenye wako na nini za Mkenya at heart.
Yeah.
Kuna place yenye nilisoma ya ati kuna msee fulani mwenye hakuna kitu yote anatumia Kenya. Na hakuna kitu yote inamuhusu Kenya. Kenya tu inamuhusu Kenya peke yake.
Yeah.
Ni nani? Watoto wake.
Ah.
Eh? Unaget?
Yeah.
So tunaambiwa tu wind up tukimaliziaga maliziaga hapo hivyo. So as we wind up,
Yep.
what's your final message kwa Wakenya? Manake tusha heartbreakiwa hapo, tushavunjwa roho.
Huwezi heartbreakiwa na chali yako ama dem yako na pia heartbreakiwa na gava.
Manze, tumepitia sana.
That's not fair.
Yaki for real, no?
Roho yetu ni moja jamini. Katavunjwa mara ngapi?
So what do you need to do because tusha
Fungua macho tafadhali, wacha kubebewa akili. Nitasema hii mara ngapi?
si cheki, wacha niibie siri.
Ha?
Hata before niibie siri ya he, shiri, shiri, shiri. Wewe maliza alafu kumaliza na huko.
Mandizi amekula hayo.
Ah, Shiri.
Shiri, shiri.
Maliza, acha nishashika hiyo nini yangu.
Shiri.
Ah.
Hatuachili hiyo, amesema shiri.
Nisha sawa mbio nini yangu. Haya, maliza yako. What's your
No, advice yangu tu mi yenye nasema, when we come to 2027, mtu akuwe logical.
Me what I oh, unamalizia. Yeah. Yeah. Yeah.
Isikuwe ni ile peer pressure ati 'cause I want to vote for one leader as a Gen Z, pia mimi I just make a choice.
Yeah.
Wewe kuna mtu umeona, wewe kuna mtu umeona, mimi kwa mtu nimeona.
Yeah, true.
No matter what people say. Ndio maana inakuanga secret ballot. Enda upige kura, ujiambie mtu akiingia, ukisema hii ndo mtu mwenye nimeona, akiingia asipoingia, well and good.
Hakuna mtu atajua umevotia nani, yeah. Yeah.
Msiweke tu trust yako blindly ati juu mimi nimekuja kaa Kenzie nikasema ABCD for one person na wewe tu una support ati juu tunasonga mbele kaa Gen Z.
Yeah.
Jibebe akili.
Yeah, true.
That's why we have our own brains, ama ni aje?
True.
Kweli kabisa.
True, true.
I agree.
Nimekuunga mkono dadangu.
Kitu inanikasirishanga tu.
Manake. What's your
Mi by that kitu naweza waambia. Kwanza naweza ambia Gen Zs to be specific. We should show up and vote. By that I mean, ndaendea, nitachukua kura by the way.
Umesema unaamka 6.
Wallahi nitachukua kura cause sijui venye ati nataka huyu leader asichukue kiti but si vote.
Chukua alafu mke siku.
Una get? Na yet naweza enda ni vote mwenye nilikuwa nataka achukue kiti achukue kiti. So we should show up and vote. Usisikize propaganda. Watu yuongea amka 6 wewe enda vote. Usisikize watu, kila mtu amechoka, kila mtu amechoka na hiyo economy, lakini tutafanyaje ndo tuibadilishe? Tukikaa kwa nyumba sisi wote, man ataichukua tena.
Hatusaidiani?
Imagine ataichukua tena na hakuna kitu mtadu. Hatuta change. Juu atakuwa ashachukua. Sasa tutafanya, tutaweza kusema I wish I knew. Tusi regret baadaye. Let's go and vote. Yeah.
Twende tukapige kura.
Man.
Mi Kenya naweza sema ni na hii ni wish yangu, because when I look at the president, all the presidents wenye wako wa team wenye wanataka kuwa president 2027, hakuna sahi pali venye nimekaa naweza sema kuna mtu ambaye naweza muamini ama naweza piga kura yangu kwake.
Yeah. Yeah.
Hii naweza penda ikuwe ni kama tuseme tu ikuwe ni kama ni option, kama kuna uwezekano ya kukua na kuna part fulani imeandikwa vote for the army, jeshi, kuruliwe na jeshi.
None. Yeah, yeah, by the way.
There's this country yenye ule jeshi ana rule nani, unaona venye ana Traore manze mtu wangu.
Traore, Burkina Faso, eh?
So umesema tuko yao.
Si tuandike kwa nani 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 na nani na, alafu huko chini jeshi.
Kusikuwa na leader. Yeah. Yeah.
Bas, chu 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 chu.
Uone kama jeshi itapata nini, because we are tired of hearing wase.
By the way, itachukua yote. Yeah, true.
Unajua jeshi wako hati yao, apart from ule msemo fulani alifanyaga vinoma blood parliament, but hati ya jeshi yako kwa ule msemo Kenya hivi.
Yeah.
Unaget?
So tukakuwa tuseme na jeshi turule, alafu tuko na msee kama Traore mwenye sasa ukienda huko hivyo ni Gabon ama sijui ni wapi, is it Gabon?
Yeah.
Burkina Faso. Burkina Faso.
Burkina Faso huko. Kume change vinoma sana. So because hakuna mtu mwenye mimi naamini kama kuna uwezekano wa tupatiwe tu pale kwa nini kuongeze jeshi, of which kunaweza kuwa but juu tumechoka.
Yeah. By the way, itasaidia. Yeah, we are so tired.
Juu hata ifike hata US ama wapi waseme, "Kenya tumewapatia ruhusa ipitishwe tu
Yeah.
Aki, atakaa
turudi na
Juu by the Kenya kitu tena kitu ingine yu tuharibia Kenya ni ukabila.
kutakaliwa, atakaa tafinyiwa, ni sawa tu.
Unaona kitu inaitwa ukabila? Wallahi hiyo yu tuharibia. Unaanza kusikia mtu amesema president wa kwanza sijui alikuwa mnini, wa pili sijui alikuwa.
Kwa mnini, watatu kwa wapi?
Tutai move on tukiangalia sijui wa kwanza kabila.
Hawa watu haikuwa president nyinyi.
Ati hawa wameshazoea kukua maprezo.
Haki ya nani
Hatutai move on.
Kwanza wenye wanasemanga hivyo.
Tukiweka mentality kaa hiyo, wallahi hatutai move on.
Kwanza wenye wanasemanga hivyo, acha niwaambie, mimi Saitoti angekuwa yeye ndo ningepigia kura.
Saitoti.
Saitoti. Acha niwaambie hivyo na macho.
Oh.
Nyinyi sijui kwa kabla gani.
So ule ashasema Mike Sonko, huyo amesema Saitoti.
Ehe. Saitoti angekuwa kama angededi na ile helicopter, aki wale mwenye alimfanyia hiyo kitu.
By the way, what happened to Peter Kenneth? Nilikuwa I loved that guy.
Alienda. Peter Kenneth naye alikuwa mwingine.
Acha tu niache hizo story juu he.
All right. Tuomba tumalizie wazee, lakini hatari
Mbaya sana.
Acha tu tutarap hapo, watatukuta tu hapo comment section.
venye nafasi ndio. So guys, tell us hapo kwa comment section, what do you think about Kebaso and kina Kasamuel venye wamefanya?
Yeah.
What do you think about 2027 itakamaje kwako? Wewe unaona nani anakaa kuwa president?
Yeah.
Tell us pia kwa comment zetu unaona feel aje ma opinion zetu venye tumesema hapa hivi 1 2 3. And of course also follow us on our social media platforms hapo hivyo, Safi Media Digital, am I right?
Ama una wish nani by the way? Yeah. Yep.
Yes.
Safi Media Digital hapo hivyo utapata mambo ni vulai kudonjo kudunda. Mimi najulikana kama TimIcon.
Hapa mimi Kenzie.
And she here.
Na tutaona next time, same place, same time.
Bye bye.
Inshallah.